Ukiona Sammy Kioko hapo utamwambia nini? Ama ambia Sammy Kioko anything.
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 By the way, Sammy Kioko umekuwa ukiinspire sana. Nimekuwa nikifuata comedy zako.
Yeah. Yeah.
By the way, vitu vingi mi hufanya.
Mm.
Huwa nafuatilia vitu Sammy Kioko hupiga, alafu najaribu kuzifix.
Yeah. Yeah.
Mtu asiweze kujua.
Yeah.
Anyway, big up sana Sammy Kioko.
Mm. Uh-huh.
I big up you. Thanks, thanks sana.
Yeah.
Na uendelee na hiyo roho. Kuna watu wengi wanakufollow huku nyuma.
Okay, anything mimi ndio host mwenyewe. And of course kwa leo bana tuko naye comedian anaitwa MC Babu. MC Babu ambaye amekuchapia comedy pale kwa YouTube. Na of course ukitaka kupata zile comedy, nenda pale kwa YouTube tafuta MC Babu na Sababu. Utapata zile comedy pale. And of course siku ya leo tuko naye hapa hivi. Kumbuka usubscribe kwa hii channel. Miti sign on.
Niko hapo. Kwa majina mimi najulikana kama Anyango Eric. Hiyo ndio majina yangu kama official names.
Yes.
Jina ya usanaa kidogo ni majina mawili. Moja ni Mzee Babu underscore na sababu.
Yeah.
Hiyo ingine ni MC Babu underscore na sababu.
Yeah. Na Sababu.
MC Babu underscore na sababu, hiyo ni ya ucomedy, ya UMC tu hiyo.
Yeah. Yeah.
Hii ingine Mzee Babu na sababu, hiyo ni ya inahusiana na masuala ya muziki, ya rumba.
Ya muziki. Tuseme uko na account mbili ama vipi?
Accounts niko nazo mbili.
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 Kuna hii ya comedy na kuna hii ya muziki.
Ya comedy ni hii MC Babu underscore na sababu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ingine niko na ingine inaitwa EA.tv Kenya.
Yeah. Do.
EA.tv Kenya ni short form ya Erickson Anyango.
Ehe.
Yeah.
Hiyo nayo inafanya kazi gani?
Hiyo inahusiana na masuala ya mambo tu na mambo na geographical issues, ya vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Job. So hiyo inamaanisha ina deal na, unajua kuna ule haelewi yani exactly nini ile una deal nayo.
Kama kukitokea kitu kama breaking news utapata nimeweka kule.
Yeah.
Kuna kitu inaendelea pengine Russia, Kenya, utapata nimeweka kule.
Yeah. So kumaanisha uko na TV yako wewe.
Yeah, niko na yangu.
Online TV ama ni ile inacheza ama ni ile lazima ulipie?
Sio lazima ulipie.
Yeah.
Utaipata kule YouTube kwenye Facebook page yangu.
Kwa YouTube. So ni online TV, si ndio?
Yeah. Yeah.
Okay, turudi kwa Nasabu MC MC Babu na Sababu, sio?
MC Babu underscore na sababu.
Underscore na Sababu.
Yeah.
Anyway, ni MC Nasabu or na MC Babu.
Na sababu MC Babu.
MC Babu ilianzia wapi?
MC Babu.
Yeah.
Jina yenyewe Babu ilianza kitambo.
Yeah.
Kule nyumbani nilikuwa nikiitwa Babu, Babu, Babu.
Yeah. Babu.
Watu wengi wananiita Babu, nikaona hii jina naweza itumia.
Yeah. Yes.
Kidogo kidogo nikakuja nikajiita Mzee Babu.
Yeah.
Mzee Babu nikaona acha ni expand ikuwe Mzee Babu na sababu.
Yeah.
Nikakuja nikaona kwa sababu mimi napenda mambo na ku MC kiasi, nikasema siwezi tumia Mzee Babu na sababu kwenye MC.
Yeah. Yeah.
Acha niweke MC Babu underscore na sababu.
Yeah. Na Sababu.
Nikakuja na jina MC Babu underscore na sababu.
Okay, tukiwa pale kwa MC Babu na Sababu, kuna MC pale. We pia ni MC ama ni hii MC imesimamia nini?
Yeah, mimi ni MC.
MC.
Ndio.
MC wa kitengo gani ama MC imesimama tu kama MC?
MC kawaida MC anaweza fanya kitu yoyote.
Yeah.
Yeah, master of ceremony.
Okay, ndio inamaanisha MC.
Yeah.
So unachapa MC ndio unachapa comedy tena, sio?
Ndio.
So ukitoa sherehe mahali ama uende ufanye ama kwa audition mahali, utaenda kama MC ama utaenda kama comedian?
Inalingana audition ni gani.
Yeah.
Kama ni ya comedy nitajiita MC Babu underscore na sababu.
Yeah.
Yeah.
Okay, so kwa comedy umefikia wapi upande wa comedy?
Comedy imekuwa ni mwendo na bado tunaendelea, bado tunasonga.
Mwendo. Okay, ngoja kwanza. Okay, comedy ulianza vipi na ulianza lini?
Comedy imeanza kitambo.
Ya kitambo.
Nikiwa kule primary, nikiwa darasa la tano, darasa la tano pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilianza mambo na madrama drama.
Yeah.
Nakumbuka drama yangu ya kwanza nilikuwa nikicheza kama dem.
Yeah.
Na mimi nilikuwa chali. Sasa ikabidi mimi nimecheza kama dem.
So ukajifanya kuwa mrembo.
Nikajifanya kuwa mrembo.
Alafu?
Tukaenda hivyo, tukaenda hivyo.
Yeah.
Tulikuwa tu kitu kidogo tupenya hadi Manasho.
Yeah.
Tukarudi.
Uh-huh.
Hatukufika Manasho.
Uh-huh.
Nikaona hii kitu inaendelea.
Yeah. Yeah.
Nikaona wacha niendelee kuparticipate kwa drama.
Kwa drama.
Nikaingia drama class 6, 7, 8.
Yeah. Yes.
Nakumbuka nilikuwa class 8, nikiwa class 7 kwanza, kuja nikapigwa transfer shule ingine.
Yes. Yeah.
Nikaenda kule pia nikaingia kwenye drama club.
Mm.
Kuingia kwenye drama club,
Okay. Yeah.
tukaiunda club yetu sasa ndani ya drama club.
Sasa hii ni comedy ilianza ukiwa shule, sio?
Tukatoka ya.
Shule.
Tukajitolea watu watatu, tukaunda club yetu sasa ya watu watatu ya comedy.
Yeah. Na hapo ni high school ama primary?
Hapo sasa ni class 8 sasa. Lakini hatukuwezeshwa kuenda kuonyesha talanta yetu.
Class 8. Yeah. Yeah.
Kwa tu ni hapo shuleni. So kuingia form 1, unajua kuna ile uoga pia ukiingia form 1, kubuliwa nini, hauwezi onyesha ile talanta yako.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
But kuingia form 2 tukaona hii shule tulikuwa inajulikana kama Avilas, our mother of Avilas.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukaona hii shule by the way upande wa drama iko chini. So kulikuwa na beshte yangu mmoja anajulikana kama Marago Junior.
Yeah. Yeah, pia ni comedian.
Pia ni comedian.
Yes.
Alikuwa anajulikana kama Marago Junior.
Yeah.
Mimi na Marago Junior kitu ya kwanza tulifanya, tulijaribu kutengeneza kitu inaitwa Journalism Club.
Yes.
Tukatengeneza inaitwa Avilas Journalism Club. Hadi tukapata mwalimu ambaye alituunga mkono, aka create Facebook page inajiita Journalism Club.
Yeah.
Hadi sasa bado inafanya Avilas Journalism Club.
Bado inafanya kazi. Yeah.
Tukawa sisi ndio hao sasa, waka introduce drama nini, ikakuwa mara yetu ya kwanza na tukapenya tukaenda mbali.
Yeah. Yeah.
Sasa tukafanya hadi shule ikajulikana. Sababu shule.
Oh, kama na venye hali imekuwa ama comedy yako, ni nini imekuinspire kufanya ama kuendelea na ucomedy ama ucomedian?
Oh, so kitu imenifanya niendelee na comedy, unajua wakati sasa nilikuja kuanza kujulikana na watu wakati nimemaliza form 4.
Yeah.
Unajua kumaliza form 4, watu wengi kumaliza form 4 na
Yeah.
uko na hiyo wosia ya kuwa mwanasanaa.
Mm. Yeah.
Sana sana watu kuja Nairobi.
Yeah.
Nikafunga safari nikakuja Nairobi.
Uh-huh.
Nakumbuka audition ya kwanza nilienda nikapiga, but sikupenya.
Yeah.
Nikakutana na wale watu ambao walinipatia morali ya kuweza kuendelea na hii kitu.
Yeah. Yes.
Nikasema sitakata tamaa, nitaendelea.
Utaendelea.
Nikiendelea nikiendelea kidogo kidogo ikabidi nimerudi Eldoret sasa masomo sasa, kuingia pale college.
Mm. Yeah. Yeah.
Kuingia college nilienda nikafanya course ya mass communication, nafanya RTH, radio hosting, radio and TV hosting and editing.
Yeah. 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 So wewe ni host ama wewe ni presenter?
Nafanya kama hosting, yeah, radio and TV hosting.
Hosting. Okay. Okay.
Nikafanya photojournalism, nikapenya.
Yeah. Uh-huh.
Nikafanya editing, nikapenya. So sahii niko kwa RTH.
Uh-huh.
Ndio bado naongoja nifanye mtihani. So nikiwa pale Eldoret, unajua lazima ujimarket mwenyewe, utembee watu wakujue.
Yeah. Yeah, pale na pale wapi?
Nikawa ninaenda kwa show fulani fulani, watu wananiita, leo tuko na show mahali fulani, kuja perform.
Mm. So unaenda kama comedian.
Naenda kama comedian.
Yeah.
Naenda kule unalipa chwani, unaingia.
Yeah.
Unajua ni shule, inter schools competition.
Yeah. Yeah.
Unalipa chwani, unaingia, unapiga maujinga zako hapo.
Mm. Alafu unatoka.
Si tunaita maujinga lakini tunajua inalipa, inatoka hapo na inalipa.
Sio ujinga. Sio, yeah, sio ujinga.
So unatoka huko mtu anakupatia so 5.
Yeah.
Nashukuru Mungu hiyo so 5 hakuna mahali ungetoa.
Na ulienda na chwani.
Yeah.
So umepata profit ya pesa ngapi?
450.
450.
Yeah. So ni hivyo tu kung'ang'ana polepole mtaani nini, unachekesha watu kwenye street, vitu kama hizo.
Yeah. Yeah. Okay, in short, who is your role model?
My role model in comedy,
Yeah. Yeah, in comedy, not MC. MC tutakuja baadaye. In comedy.
Sammy Kioko.
Sammy Kioko. Anyway, ukiona Sammy Kioko hapo utamwambia nini? Ama ambia Sammy Kioko anything.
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 By the way, Sammy Kioko umekuwa ukiinspire sana. Nimekuwa nikifuata comedy zako.
Yeah. Yeah.
By the way, vitu vingi mi hufanya, huwa nafuatilia vitu Sammy Kioko hupiga, alafu najaribu kuzifix mtu asiweze kujua.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Anyway, big up sana Sammy Kioko.
Uh-huh.
I big up you. Thanks man. Thanks sana.
Yeah.
Na uendelee na hiyo roho. Kuna watu wengi wanakufollow huku nyuma.
Okay, anything ungewish kumwambia ama anything tu ungewish if it happen wewe na Kioko. Nini?
Niwe na Kioko.
Wewe na Kioko.
Mimi na Kioko. Ningependa at least tupige collab moja naye.
Yeah.
Yeah, na ningependa pia aweze kunijenga.
Yeah.
Najua akinijenga na mjenga.
Akujenga aje kihela ama akujenge kwa kicontent?
Sio kihela tu.
Yeah.
Unajua mwanzo nikishikana naye nitajua nitakuwa nimejidrain.
Yeah. Utakuwa umeenda umesonga mahali fulani pale.
Nitakuwa nimesonga. Yeah.
Anyway, juzi nimeona umechapa comedy pale Eldoret. Hebu nielezee comedy. Wait.
Yaani umesema wewe ni MC pia, si ndio?
Yeah.
MC, kazi ya MC ulianza aje?
Kazi ya MC
Yeah, ama ni kitu umesomea, ni kitu iko ama ni kitu
ni kitu imekuja tu yenyewe iko ndani.
iko ndani ya, anasema ndani ya damu, ndani ya damu, sio?
Yeah. Ndani ya damu. Yeah.
Na hivi ukipewa nafasi maybe uende shule kusomea UMC ama inaitwanga MC, unaweza acha kile unafanya uende MC ama?
Nitamaliza kile ambacho nakifanya kwanza, kisha nitaingia MC.
Yeah.
Yeah.
Ukilinganisha comedy na MC, si ndio?
Zote ni kitu moja.
Najua ni kitu moja, lakini gani iko sawa kwako wewe?
Juu zote ni sanaa. Kwangu mimi siwezi sema kwamba comedy ni sawa kuliko inanifaa mimi kuliko MC, juu zote ni vitu nazipenda. Yeah, UMC nafanya kama comedy.
Unazipenda zote. Yeah.
Yeah. Juu wakati na MC ni sanaa nafanya.
Bado unafanya sanaa.
Yeah.
Anyway, kwa muda tu kiasi ama muda mchache tu, tuelezee venye unaweza patikana kwa media ama mahali popote. In case upatikane, are you willing kwenda kufanya comedy ama kwenda kufanya show? Umeona?
Kwenye mtandao kwanza kabisa wacha nianze na Facebook.
Yeah.
Facebook napatikana tu kule kama Erickson Anyango.
Yeah.
Ukiingia Instagram @mcbabu_nasababu, pale Twitter @mcbabu_nasababu.
Yeah. Yes. Yeah.
Ukiingia upande wa YouTube utanipata @mcbabu_nasababu.
Yeah. Yeah.
Pia unaweza nipata tena kwenye YouTube @EATV Kenya.
Yeah.
Yeah.
Okay, sasa kwa wale upcoming comedian unaweza waambiaje?
Yes. Safari ni ndefu na inategemea na uaminifu wako.
Yeah.
So mimi naweza waambia tu wajitie nguvu.
Yeah.
Yeah. Wasikate tamaa.
Wasikate tamaa hata kidogo.
Yeah.
Anyway, kuna kitu ulitaja tukimalizia, kuna kitu ulitaja kuwa unapenda ngoma za rumba.
Za rumba. Yeah.
Rumba. Rumba ilianza aje? Sababu rumba umejua kwanza, mimi mwenyewe sielewi rumba inaimba kitu gani. Ama wewe ni mzaliwa kule.
Rumba hapana. Rumba ni kitu nilipata wazazi wenyewe wananipenda.
Yeah.
So unajua mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mtoto wa nyoka hawezi kuwa panya.
Yeah.
So rumba ni kitu imekuwa kwa familia, imenijenga mimi, iko ndani ya damu pia.
Yeah.
So rumba naipenda.
So kumaanisha unaelewa kile kitu ambacho kinaimbwa pale.
Rumba yenyewe naielewa vizuri.
Ulipenda ile beat ama ile mdundo wake ama ulipenda ama sababu ya message?
Rumba kitu ya kwanza rumba napenda ile ujumbe ambayo inapeana kwa jamii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama kuna ngoma moja ya Madilio inajulikana kama Nzele.
Yeah.
Yale maneno ambayo Madilio anasema ya kuweza kubembeleza yule mke wake ambaye ni Nzele, anajaribu kumbembeleza ili aweze kumrudia.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So ni kitu ambayo inatujenga. Ukiwa na ile wosia ukitaka kujua kabisa rumba inaeleza nini, utaipenda rumba. Yeah.
Okay. So kwa umesema wewe ni mpenda rumba ama mpenzi wa rumba au vipi?
Yeah. Yeah.
Hebu kwa zile rumba ambazo umesikiza ama zile ambazo unazijua, sio?
Yeah.
Tuchape rumba moja tu. Moja tu yani. Unajua ukiwa fan lazima hata ukiwa fan hata wa Chelsea lazima ujue mchezaji mmoja. Sio? Tuchapie tu moja tu kwa dakika chache tu yani.
Ile moja ambayo naipenda ni ile tu ya Nzele ambayo nimesema ya Madilio.
Yeah.
Yeah. Huwa inaenda hivi.
Yeah.
Olinga nalinga kiyonzele mama, batemwe bazala kite, na mituni somotoka kwani, mikolo mibale kaka
Haya basi basi.
nasala nyonso mpona zwa yoye.
Alright guys, mambo vipi bana? Tumekuwa na host hapa msanii tunaje, yani comedian, ni MC, ni yani anafanya kazi ako na content yani karibu yote. Yani MC, acha nikute MC sababu yote ni yako, sio?
Yeah.
Acha nikute MC. Unaweza fans sasa, unaweza ambia je mafans kwa muda mchache tu, mafans wako yani.
Mafans wangu, kitu cha kwanza ningeweza kuambia
Yeah. Yeah.
wanifuate kule kwenye YouTube.
Yeah.
Huko ndio vitu zangu mingi ziko huko. Juu kunipata saa zingine inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Yeah. Wa subscribe pale kwenye YouTube @mcbabu_nasababu ama @EATV Kenya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, so Yaani MC, maneno yako ya mwisho, yani your wish or whatever, nini na nini. Hebu tuelezee sasa.
Maneno yangu ya mwisho.
Yeah.
Mi ningependa kwanza kushukuru kabisa runinga ya Miti Simon TV. Yeah.
Mtu Mitty TV.
Mitty TV kwa kunihost leo, kuniita hapa kupiga interview.
Yeah. Yeah.
By the way, najua kwamba mafans wengi wataniona at least wanajulikana.
Yeah. Yeah, okay.
Pia wa big up waweze kusubscribe kwenye Mitty TV wapate kuona video mingi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So thanks so much for coming. I'm the host Miti Simon. Television inaitwa Mitty TV. And of course kama uko pale nje, please kumbuka kusubscribe kwa hii channel and like, na before subscribe please watch at least more than 2 minutes then usubscribe, or else wewe sio fan wangu, YouTube watakutoa. Sawa. So usubscribe, yani watch, subscribe, like, then share. And of course mkeni wa leo anaitwaje? Anaitwa MC Babu, MC Babu.
MC Babu underscore na sababu.
Yeah, na utaka kumpata, yeah.
Lakini wengi wananiita Babu
Unataka kumpata, mpate pale kwenye YouTube channel yake, anajiita MC Babu na Sababu.
underscore na sababu. Yeah.
Umeona? Utampata pale kwa YouTube, kumbuka kusubscribe kwa channel yake, utakuwa umemsupport sana. Thank you so much. Kama wewe ni msanii pale nje pia ungependa kuhostiwa, this is online TV. Hauwezi pata pale kwa Signet unless uko na smart TV. Ukiwa na smart TV utaniwatch pale kwa TV live au vipi? And of course kumbuka tu kusubscribe kwa channel yangu. Hiyo ndio ombi langu tu. So thanks so much. See you next time.